Timu yetu ya redio ya UFM hivi sasa imepiga kambi kule mkoani Shinyanga ambako hivi karibuni kumezinduliwa masafa mapya na ni pamoja na mikoa ya Dodoma na Arusha. Tunaungana hivi sasa na Kasisi Costa kutoka huko mkoani Shinyanga akiwa ameambatana na kambi hiyo timu ya UFM. Wanashinyanga wameupokeaje ujio wa masafa mapya ya 98.7, Kasisi?
Asante sana Raymond Nyamwihula. Ni kweli kabisa leo timu ya UFM ikiongozwa na Kamarada Baroni Muhuza na wengine pia katika kikosi hicho wapo mkoani hapa. Lengo kubwa kabisa ni kuwaambia wajuzi Shinyanga kwamba tayari masafa ya 98.7 UFM radio yanasikika hapa kwa ajili ya kuwaletea taarifa mbalimbali, lakini pia kuwajuza mambo kadha wa kadha ya kitaifa na kimataifa. Katika siku ya leo tumepita maeneo mbalimbali na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa hii ya Shinyanga ambao wameonyesha kupokea kwa furaha kubwa ujio wa UFM na kusema kwamba ujio wa UFM sasa wanakwenda kupata habari za uhakika na zenye zilizochambuliwa kwa kina zaidi na kuwafanya sasa kuwa wasikilizaji wazuri wa UFM. Raymond. Kabla sijazungumza na mkuu msaidizi wa UFM Wiltrude Mtembei, lakini tuwasikilize baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao. Baadaye tutazungumza UFM ambaye yupo katika eneo hili akimsaidia Kamarada Barwani Muhuza.
Ujio wa redio pendwa wa UFM I say imetufurahisha sana. Moja, kwanza kabisa habari zake ni za uhakika. Pili, hai scratch, haikwami. Tatu, inasikika yani kwa usikivu ambao ni quality. Nne, vipindi vyake yani ni vizuri sana. Kwa mfano katika uchambuzi wa michezo I say mchezaji anachambuliwa step by step, klabu inachambuliwa step by step. Yani hii sio ya ubabaishaji, umeona?
Asi kwa kweli ni redio ya pekee, ni redio ambayo imetulia, ni redio ambayo kiasi kwamba naweza nikasema kwamba hivi haina matangazo mengi sana na inatoa kitu ambacho kiasi kwamba hata kama umesikia tetesi unakikuta kweli kiko vile vile. Kwa kweli redio kweli hiyo mimi kila siku lazima nisikilize asubuhi, na leo nimewasikiliza, mmeulizana, mmefikia Rubagaini pale mkakaribishwa na jamaa mmoja hivi mwenyeji wenu sana, yani rafiki yenu sana. Nimewasikiliza sana. Kwanza inashika vizuri, inasikika vizuri kabisa. Hata kama na redio mbovu ndani, haihitaji hata kuweka elia. Kwa kweli sisi tunaipata vizuri sana.
Nimeanza kuisikiliza UFM tangia mwezi wa 12 mwaka jana. Napenda zaidi kipindi cha michezo cha UFM na pia napenda mbwembwe za Salamangare wakati akitambulisha kwamba ana jambo lake. Sasa mimi nikawa nasubiria hilo jambo la Salamangare litatimia lini.
Umepokeaje wewe matangazo ya UFM hapo? Unajisikiaje kusikia UFM?
Kwa kweli naisikiliza vizuri, inasikika vizuri kwa sababu iko clear kabisa, hamna chenga chenga. Sauti iliyonyoka, watangazaji wanasikika vizuri, wala hamna chenga chenga yoyote, hamna mikwaruzo.
Raymond, kama ambavyo umeweza kuwasikia hao ni baadhi tu ya wakazi ambao tumeweza kuzungumza nao, lakini hapa kwa sasa ninaye mkuu msaidizi wa UFM Wiltrude Mtembei aweze kutuambia tu kwa ufupi kwamba nini kitafanyika baadaye, lakini pia kesho uzinduzi rasmi ndio unafanyika hapa mkoani Shinyanga. Karibu sana, tungependa kufahamu tu namna ambavyo mmefika Shinyanga, lakini pia mmeonaje mapokezi ya wanashinyanga?
Kwa kweli Costa, mimi nimeshangaa sana kwa sababu hata wakati tunatoka Dodoma tunakuja niliona kama vile ni kitu labda tutafika hapo watakuwa hawafahamu, lakini mpaka tumefika hapa tukiwa njiani tumepokelewa vizuri sana. Kila tunakopita unasikia UFM, UFM, nauliza mnaisikiliza hii redio? Tunasikiliza. Sasa nyie ndio mnakuja kuizindua? Tunamwambia hapana, tumekuja kutambulisha haya masafa. Anasema hii maanake sisi ilikuwepo muda mrefu. Kwa kweli tunafurahi, na leo tumezunguka mitaa mbalimbali ya mji wa Shinyanga, umechangamka kama jinsi ambavyo nilikuwa sitarajii, pamechangamka, tumekaribishwa vizuri na tumefikia tukapiga kambi pale soko kuu. Kwa kweli maswali wameulizwa, wamejibu, wamepata zawadi, wameipokea vizuri sana, na haikuwa kazi sana kuwaambia kwamba tunawaletea hii redio kwa sababu tayari wameshaifahamu. Kila mmoja anaweza kukutajia watangazaji mmoja baada ya mwingine na vipindi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo
Pengine wanashinyanga watarajia UFM?
Wanashinyanga watarajie makubwa zaidi, kwa sababu tumesema kwamba redio yetu inatangaza, inakupa habari za kweli, za kina, za uhakika na inakupa burudani. Tukija kwenye upande wa burudani ni burudani, tukija kwenye upande wa masuala ya michezo ni masuala ya michezo.
Kwa kina. Kwa hiyo Wanashinyanga kwa kweli mpaka tumefika hapa, kwa sababu wenyewe tayari wamekwisha kiona ambacho mimi nakizungumza na wamekisikia, basi nizidi tu kuwaahidi kwamba tuko tayari kuwasikiliza na nini, kwa sababu tusiseme tu, tunataka na wenyewe pia mchango wao wa mawazo, lakini watarajie makubwa zaidi kutoka UFM kwa sababu sisi ni wewe.
Labda kwa kuhitimisha, kesho nini kitafanyika?
Kesho tutafanya uzinduzi rasmi na kwa kuitambulisha redio yetu ya UFM, na kutakuwa kuna shughuli mbalimbali ambazo zitakuwepo. Tutashirikisha watu mbalimbali wa serikali, tutashirikisha wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi, hii redio ni ya wananchi wao wenyewe, na tutatoa zawadi, tutakuwa kuna activation nyingi mbalimbali. Kwa hiyo kesho, wakazi wote wa Shinyanga, tafadhalini sana jitokezeni kwa wingi kuipokea redio yenu ya UFM 98.7 hapa Shinyanga.
Raymond Nyamwihula, kama ambavyo umemsikia, ni mkuu msaidizi wa UFM Wiltrude Mtembei akieleza namna ambavyo Wanashinyanga wameipokea redio hii, na mengi zaidi tutawajuza kwenye habari zetu, lakini kesho ni uzinduzi rasmi ambao unatarajiwa kuongozwa na mkuu wa mkoa huu Bi Christina Mndeme.